Si wengi kwa sababu ya trending ya timu ambavyo imekuwa na matokeo ambayo imekuwa ikiyapata. Unajua tunasema mashabiki wamekuwa after positive results, wako baada ya matokeo mazuri. Sasa matokeo yanapokuwa tofauti na matarajio ya mashabiki wengi, ndio ambao watu wanarudi nyuma na kusema sasa bora tukakaa kwenye TV tutazame kuliko kwenda kutazama moja kwa moja, kwa sababu kwa kile kitu kiumiza na timu yao. Unaona ni bora sasa wakae huku timu ikianza kushinda ili waanze tena kwenda. Najua mashabiki wetu walivyo, wanaangalia kwanza matokeo chanya peke yake pasipo kujua kwamba timu inapitia wakati gani.
Habibu Kondo, mchezaji wa zamani wa timu ya Nyota Nyekundu ya Dar es Salaam, alipita pia reli, ana dhamana pia ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na kuweza kuinusuru Majimaji ya Bwana Lizombe. Kumbuka tu kwamba huyu ni kocha, kaimu kocha mkuu, nafasi yake ikiwa imeachwa wazi, nafasi ya Karim Mangonga, Ramadhani Mtoro Ngara, bado hawajamthibitisha kocha mkuu timu hii ya Majimaji.
Kidogo hapo Mvula, kwa sasa ukitazama katika chati ya kocha mkuu wa Majimaji ni Peter Mwina, ambapo kocha msaidizi sasa anabakia kuwa Habib Kondo, na kutokana na leseni zao, unajua Peter Mwina leseni yake inaruhusu kuwa kocha mkuu, wakati Habib Kondo hairuhusu kuwa kocha mkuu, ila inaruhusu kuwa kocha msaidizi.
Na ikumbuka tu kwamba Peter Mwina ndio miongoni mwa wachezaji waanzilishi walioipandisha daraja Majimaji. Huyo ni Yanga.